Kushinda dhambi. Naomba neema ya kunishindia mabaya yote, unitoe kwenye machukizo na mabaya yote, kwenye njia ya mauti uniokoe kwa utukufu wa jina lako. Ee Bwana Yesu, nitakase na dhambi za sirini, maovu ya sirini, machukizo yote, mabaya yote niliyokutenda kwa kujua na pasipo kujua. Ee Bwana Yesu, namimina moyo wangu kwako, naomba unitakase, unioshe tena. Nimekurudia, naomba unirudie na mimi kuanzia leo, ukubali kuomba kwangu. Ee Bwana Yesu, ukubali kuitikia kwangu, ukubali kuomba kwangu, na uitikie maombi yangu kama nilivyoitikia wito huu nikafika mahali hapa. Usinipungukie, usiniache, uniongoze siku ya leo. Ee Bwana Yesu, miongoni mwa wanaoponywa, miongoni mwa wanaoinuliwa, na mimi niwepo, niwe miongoni mwao. Ee Bwana Yesu, nimekuwa hekalu lako, hivyo basi yafaa mimi kuwekewa vitu vya thamani ndani ya nafsi yangu, moyo wangu kuinuliwa, roho yangu kuinuliwa, kukua kiroho na kimwili kwenye maeneo yote. Ee Bwana Yesu, nipokee. Ee Bwana Yesu, nikubali kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Umekubalika kwa damu ya Yesu. Hutazuiliwa na majini wala mapepo wala waganga wala washirikina wala adui yoyote hata kuweza. Maana una mamlaka ya kutumia silaha, una mamlaka ya kutumia moto, una mamlaka ya kuchoma, una mamlaka ya kuharibu, una mamlaka ya kutuisha kila falme wa giza katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninapoomba kwa ajili ya biashara, ni hakika nachukua ufunguo wa kufungua milango iliyofunga kuanzia sasa kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa utukufu wa nyumba yangu unaenda kubadilishwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ikiwa kuna nguvu yoyote niliyorithi au iliyopatanishwa na mimi kwenye maisha yangu ili nisifanikiwe kwenye eneo la biashara, ili nisifanikiwe kiuchumi, ili nizidi kuporomoka kiuchumi, ili nisifanikiwe, nisipate faida, hizo roho kuanzia sasa nimepewa mamlaka ya kubarikiwa kila mahali kuanzia sasa. Ewe roho unayenizuia nisipate wazo la biashara, nisipate kuvumbua vitu, nisivumbue vitu, kuanzia sasa, roho ya ubunifu njoo kwangu, roho ya ubunifu njoo kwangu, nyota ing'ayo njoo kwangu, kibali njoo kwangu, mafanikio njoo kwangu. Wewe mlango wa mafanikio, ninakufungua kwenye malango yote ya maadui, ninapita kwa amri na mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tulia. Wewe uliyeshikiliwa kipawa cha biashara yako, katika jina la Yesu Kristo, wamekufifisha kwa maneno, na hayo maneno yakawa roho ya kukukamata miguu, ya kukukamata mikono, ya kukumiliki kiuchumi. Napita kwa jina la Yesu, ninapita kwenye ulimwengu wako wa kiroho wa mafanikio kibiashara, ninapita na ufunguo, ninakufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu, na kufungua kwa jina la Yesu.
Simama, chukua mti wa mzabibu. Mwaka 98 Mungu aliposema na mimi nikiwa naomba siku moja, akanionyesha damu ya Yesu na akaniambia damu yangu inanena mema. Alisema damu yangu inanena mema, na akanifundisha akaniambia isemee, maana inasikia na itanena kwa niaba yako. Tunanena kwenye hii damu ili inene kwa ajili ya biashara zetu. Tutakapoiombea, unaweza kuitumia na ukaenda kunyunyiza kwenye biashara yako, itanena kwa niaba yako. Bwana asifiwe sana.
Huyu ni mjumbe wa Agano Jipya. Sema mjumbe wa Agano Jipya. Na namshukuru Mungu nilipokuja kwenye huduma ya Safina Radio nilikuta kitendo cha imani cha damu ya Yesu. Amen. Mungu yuko hapa na atakutetea. Nyosha hiyo damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, imeandikwa wewe ni mjumbe wa Agano Jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema. Mikononi mwetu tumeshikilia damu ya Yesu inenayo mema, tunaitanguliza kwenye biashara zetu, kwenye maisha yetu, ikanene badala yetu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa imani